Umma kwa maana kwa njia ya television, kwa njia ya magazeti, kwa njia mmefanya nini TAKUKURU mkoa wa Pwani. Sasa nianze tu kwa kusema kwamba tuna Mkuranga, kupitia ofisi yetu ya Mkuranga tuliweza kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 18. Ni peculiar au ni namna yake ya kutazama, kwa sababu unajua ukisema rushwa ngono, mtoto atoe taarifa TAKUKURU kwamba anaomba rushwa ya ngono, kwa utamaduni wetu inaonekana kama kuna aibu fulani hivi. Yaani tofauti na rushwa zingine ambazo tunazishughulikia. Hiyo kidogo iko tofauti. Kwa hiyo wengi wanakuwa waoga kutoa taarifa. Sasa baada ya kuona ni tatizo, rushwa hii ipo inaendelea, lakini haitolewi taarifa. Kwa hiyo ndio maana tukaanzisha hii kampeni ambayo tumesema ya kuvunja ukimya, watu watoe taarifa. Kwa maana hiyo tumeanzisha hii kampeni, tunapita kwenye mashule, tunapita kwenye sekondari ili kuona sasa kuhamasisha watu watoe taarifa. Kwa maana ya namna ya kuishughulikia kwa sisi TAKUKURU tukipata taarifa, sisi kiu yetu ni kupata taarifa. Namna gani tunakamata, namna gani tunaandaa mazingira ya kumkamata huyu mtu ni kazi rahisi sana kwetu, kwa sababu ni vitu ambavyo tumesomea na tuna mafunzo namna ya kufanya. Tutamwelekeza mtoa taarifa wetu nini afanye mpaka siku ya mwisho tutafanikiwa kumnasa. Na watu wengi wamefanikiwa kunasa watu wengi tu wenye rushwa ngono. Na juzi nadhani ilikuwa wiki iliyopita kuna mtu mmoja aliomba rushwa Kinondoni, lakini alikuja kukamatwa. Rushwa hiyo alikuja kuilia hapa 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 Kibaha. Tulishirikiana nao, ingawa yule bwana alifanikiwa kuchomoka, lakini naamini baadaye walimpata. Lakini mazingira yote tuliyatengeneza vizuri tu ya kumnasa yule bwana ambaye alikuja kwa ajili ya hiyo rushwa na ngono, na hata pikipiki yake aliacha ambayo bado tunayo ofisini mpaka leo, wajaja hata kuifuatilia. Kwa hiyo kiu yetu sisi kwa Tanzania ni kwamba watoe taarifa. Wakitoa taarifa, namna gani tunawakamata ni masuala ya kiuchunguzi ambayo nadhani inawezekana tu kuwapata. Kama mnavyojua rushwa ngono, mtu akiahidiwa wengi wangependa waipate. Kwa hiyo hiyo kiu wanayokuwa nayo inatusaidia sisi urahisi wa kuwanasa. Kwa hiyo tuwaombe tu watoe taarifa, sisi tutazifanyia kazi. Asante sana.